Ambaye alipata majeraha ambayo alimfanya ashindwe kuendelea kwenye mechi dhidi ya JKT, ambapo kidogo ilileta sintofahamu kwa wachezaji, lakini pia timu pinzani, ikapelekea mpaka mwamuzi kufuta ile kadi ya njano ambayo alimpatia Wahabi na kumpa kadi nyekundu. Sasa kwa kile ambacho kimetokea, wengi wamezungumza na kutoa pole, lakini Prince Dube yeye pia amempa neno la pole pamoja na Ally Kamwe. Ni nukuu kwa uchache sana kile ambacho Dube amekizungumza kuhusiana na kuumia kwa Pacome. Pole kwake, ajue tunampenda, tunamwombea Mungu amsaidie aweze kupona haraka na kurejea uwanjani. Hiko ndicho ambacho amekizungumza Prince Dube. Lakini pia meneja habari na mahusiano wa klabu ya Yanga Ally Kamwe pia aliweza kutoa neno kuhusiana na kuumia kwa Pacome. Nikianza kunukuu, anasema Pacome alikuja na jezi mbili uwanjani kwa ajili ya mchezo, wamesaini wachezaji wote, viongozi na benchi la ufundi, tutampelekea uwanjani. Mwisho wa kunukuu kile ambacho amekizungumza Ally Kamwe pamoja na Prince Dube. Kwa hiki ambacho kimetokea kwa Pacome Peodoh Zouzoua, wengi wakionyesha ni kama vile wanakata tamaa kwa lile jeraha namna ambavyo limeonekana. Nimeona pia Edo Kumwembe ameandika kama asipopata majeraha, asipopata matibabu ya uhakika anaweza akawa amemaliza karia yake hapo. Lakini mbali na hayo tu, kuna namna ni kama inaenda kufifisha zile tetesi kwamba ataenda Pyramids, sio ataenda wapi Mkenge.
Kuna tetesi za Pacome kwenda Pyramid.
Zipo.
Ndio kwanza mimi nazisikia hapa.
Juma, wewe huna hizi tetesi?
Nilizisikia.
Pyramid ipi kwanza?
Pyramids ya alioenda Fisto Kalala Mayele.
Na kulikuwa kuna na kilichokuwa kinazungumzwa zaidi ni kwamba
Kweli zikawa tetesi jamani, mkazisikia nyinyi peke yenu tu.
Young Africans wako tayari kwa ajili ya kufanya biashara na timu yoyote ile itakayomhitaji Pacome Peodoh Zouzoua. Yes.
Wewe Juma, tetesi umesikia wapi hizo?
Kwenye vyanzo vyangu kaka. Hapa kanaanza kukutajia na vyanzo gani?
Hapana bwana Juma bwana. Unajua bwana, mimi nakwambia watu unajua wanafuatilia ujue. Kwa hiyo okay basi kwenye vyanzo vyako ambavyo hivyo vyanzo havileti taarifa public, vyanzo kinakupa taarifa wewe tu.
Sasa si lazima ngoja nikwambie kitu kimoja. Mfano Mkenge tulikuwa shahidi. Siku ile tumeenda na nani? Tumeenda kufanya interview na Haji Manara.
Ndio.
Aituonyesha taarifa gani?
Ya Faisal.
Ya Faisal. Haya. Umeona alichofanywa Manara? Ndivyo pia watu wa nje wanavyowasiliana na waandishi wa habari kutoka huko. Umeshanielewa?
Kwa hiyo alikutafuta wewe kwa ajili ya
Mimi nina taarifa nyingi kaka. Yaani nikisema, yaani mtu akisema achukue simu yangu sasa hivi hapa, habari ambazo zitakazoanza kulipuka.
Mungu.
Kwani hapa kwenye dawati hili hili mimi nimeanza kuiona story ya Aziz Ki kuhusishwa na Young Africans. Tena Mkenge shahidi. Toka mwezi wa ngapi ule? Ulikuwa watatu.
Mwezi wa tatu.
Na hamna jambo lolote mtu ambaye anayejua. Ila mimi na Mkenge tumekaa
Ila wewe ulijua.
Sasa subiri.
kwenye vyanzo.
Tetesi zipo.
Ngoja nikwambie kitu. Ngoja nikwambie kitu. Unajua leo hii kuna vitu kivizungumza hata kwa watu. Watu wanakucheka kaka. Pacome akatakiwa na Pyramid.
Kwamba tetesi ya Pyramids inachekesha.
Yaani kwa nini? Kwamba hapana, ichekeshi Mkenge.
Inachekesha.
Yaani una doubt na uwezo wa Pacome?
Kucheza Pyramid.
Yaani una doubt na uwezo wa Pacome?
Sina doubt naye, lakini kwa level zipi?
Shida nini?
No, mimi nazungumzia level Juma. Yaani mimi Pacome, mimi unajua hakuna mchezaji mbaya. Inategemea unataka nini kutoka kwa mchezaji naye anakupa nini.
Kutoka kwake.
Hicho tu. Hicho tu. Ukizungumzia Pyramid, hiyo ni club level A katika mpira wa Afrika. Subiri, usijue nani? Tusizungumzie Pacome Pyramid kweli Juma?
Mkenge.
Wao wachezaji wetu wana timu zao kaka.
Ngoja nikuulize kitu kimoja.
Turudi,
Mimi ningekuelewa.
Ukiwachukua Pyramids, ngoja ukiwachukua Pyramids.
Subiri, ngoja niseme Juma.
Mimi nataka unijibu swali moja.
Ngoja nimalizie hii.
Ukiwachukua Pyramids na Mamelodi, ipi timu kubwa?
Pyramid na Mamelodi.
Yes.
Mamelodi timu kubwa.
Mamelodi hajawahi ku attempt mchezaji yote Yanga hapa.
Nikumbushe.
Aziz.
Hapana. Kwa sababu hapana kaka, ule ulikuwa ni mpango wa Rulani.
Latifa.
Lakini Mkenge
Ngoja nikwambie kitu.
Endelea na mjadala.
tulishuhudia
Taarifa hii. Subiri, taarifa hii ya Pacome kutokiwa na Pyramid. Kama hajakuja msimu uliopita, sibishi.
Ila sio kwa msimu huu.
Pacome huyu. Jamani. Wote sisi mashuhuda.
Mkenge, ngoja nikwambie kitu.
Au jamani kuna mpira mwingine Pacome anacheza ambao sisi hatuoni.
Nisikilize Mkenge.
Lakini
Hakuna mchezaji anayesajiliwa kwa yani ngoja nikwambie kitu kimoja. Kwa timu yote kubwa.
historia labda inaweza ikawa inambeba.
Kwa timu yote kubwa yenye malengo, si ndio? Haiwezi kumsajili mchezaji kwa msimu mmoja tu pekee.
Mchezaji anaanza kufuatiliwa zaidi ya misimu miwili mpaka misimu mitatu.
Kwa hiyo subiri, Yanga walikataa hiyo ofa.
Wapi?
Yanga walikataa hiyo ofa Pyramid.
Kwa msimu huu kichwa kinazungumzika, Young Africans wako tayari kupokea ofa yote itakayokuja kwa Pacome.
Turudi kwenye tukio la Pacome kuumia, Mkenge pamoja na Juma Shabani.
Juma wananichekesha bwana.
Tukio la Pacome kuumia, tuliona baadhi ya mashabiki wakiweza tulikuwa pale uwanjani, baadhi ya mashabiki lakini pia viongozi mbalimbali kama walikuwa wakijaribu kumwattack Hussein Wahabi ambaye alimchezea hiyo faulo Pacome Peodoh Zouzoua. Tukiangalia ile namna ambavyo faulo imetokea, kuna namna yoyote kwamba Wahabi aliweza kudhamiria kile ambacho alikifanya, Juma?
Kwangu mimi ndio maana hata kwenye posti zangu jana kuhusiana na tukio la Pacome Peodoh, ndio sikuwa naandika kwamba ameenda kuchezewa faulo. Mimi nilikuwa naliweka kama ni sehemu ya ajali ambayo imetokea wapi? Sehemu ya uwanjani, kwa sababu Wahabe huyo huyo baada ya ile tukio, angalia reaction yake.
Kiwanjani.
Yeye ndo alikuwa ni mchezaji wa kwanza kufunika sura asione kile ambacho kilichokuwa kimetokea pale kwa upande wa Pacome.
Pacome kimemtokea.
Of course watu tunaamini kwamba wachezaji wakishacheza dakika 10, 15 huwa anatoka kwenye ile hali ya kibinadamu, lakini sio kwa maana kwamba yote anayekutana naye lazima mjeruhi, si ndio? Damu inachemka. Lakini incidence ya tukio, unajua hata sehemu ya mguso ambao uliopatikana, kwangu mimi nilivyoiona ile video, lakini ni mguso ambao ulikuwa ni wa kawaida sana. Kitu ambacho nilichokiona wakati Pacome ameruka, amekanyaga mguu wa kushoto, anakuja kukanyaga mguu wa kulia kwenye kuunyanyua, ni ule ndo ulikuwa umekanyagwa kidogo, si ndio? Baada ya kuunyanyua ndo tukaona reaction ya wanasema enka ikawa imefanyaje, imehama. Lakini hata mimi mpaka nachokiamini mpaka sasa hivi Pacome hajavunjika mguu. Mimi nachokiamini ni enka ndo imehama kwenye yani mguu ndo umehama kwenye kile kifundo cha nini cha mguu.
Na nilizungumza pia hata na Shua Boy alisema pia amevunjika enka.
Yes. Na nilimuona pia baada ya pale Shwaboy wakati anatolewa tena Pacome Peodoh akiwa uwanjani, alienda na taulo akaenda akamfunika sehemu ya mguu.
Max pia alisema amevunjika enka, akamfunika
Na of course alikuwa ni tukio zuri kwa sababu kila mchezaji, na ndio maana mwanzo nikasema ukitaka kujua msimu wangu ulikuwa ni mgumu kwa sababu ulikuwa ni wa kupanda na kushuka, lakini pia umekuja kumaliza kwenye situation ngumu zaidi.
na kushuka.
Na nishe kumuona Ibrahim Bacca akiwa Victown. Kuna video clip moja kama ushe kuiona pia nani Latifa, Bacca alikuwa ameshika nyoka aina ya Black Mamba. Ni nyoka hatari sana wale. Yaani kamkamata kule kambini ya Victown. Kamshika ule nyoka anaenda kwa wachezaji wenzake yani. Umeelewa? Na nyoka mkubwa ujue. Sasa kwa ule ukamanda wa Ibrahim Bacca, na tusahau pia ni askari, lakini baada ya lile tukio
Yaani Juma bwana, kwani kumshika nyoka bwana ndo kamanda
Alimwaga machozi. Lakini
yani ni
Juma bwana.
mi naona kuna haja pia ya hawa wachezaji Mkenge na Juma.
Yaani Juma bwana.
Mi naona kuna haja pia kwa hawa wachezaji
Hakuna nani.
Latifa, wewe kwambie huyu anaandaleti, ujue kwenye nyoka hatari duniani
kupewa. Mi nakuelewa
Wewe Black Mamba unaweza kumshika Juma?
Black Mamba anaua.
Mi nakuelewa Juma,
Kwani alikuwa nyoka gani yule?
Nyoka bwana wa kijani tu yule nyoka ambaye
lakini
Sio nyoka
ana sumu
Juma
kijani, sio nyoka
bwana.
pamoja na Mkenge, kuna namna hawa wachezaji wetu wanatakiwa kupata elimu fulani hivi kwa sababu nilishuhudia tukio la Ismail Kone wa Canada yule kwenye michuano ya kombe la dunia, baada tu ya kupata majeraha, kuna namna wachezaji wenzake waliweza tutumie neno kama kumstiri hivi, lakini kwa Pacome imekuwa tofauti, yani ni kama labda pengine ni kutokana na
kijani. Ya huduma ya kwanza. Yes. Kuzingira pale. Kila mmoja alikuwa anashika kichwa.
Unajua ngoja nikwambie kitu.
kuchanganyikiwa ama ni tension.
Unajua inatokana nini? Kwanza unajua kuna vitu huwa mnafundishwa. Unajua kwa wenzetu mchezaji, ukiona kwa bwana huyu mchezaji yuko tayari kucheza. Hayuko tayari kucheza tu peke yake. Amekuwa amefaulu katika vitu vingi, na ndio maana kwenye academy za wenzetu hata mchezaji akihitimu ni kama unavyoona mwanafunzi anapewa na cheti. Ile inakuwa ni somo katika vitu vingi, ambapo sisi tunaamini mcheza mpira ni kiwanjani.
Vingi.
Kama hakuna kucheza mpira kiwanjani hakuna kitu kingine. Wewe ukitaka kuamini hilo Juma na Latifa, tazama tukio ambalo mimi nipo KMC nilikuwa naangalia mechi ya Simba. Video imekuja, yani mimi kichonishangaza. Na of course siwezi kushangaa kwa sababu ndo aina maisha yetu. Dr. Yanga amefika pale mwenyewe kashika kichwa. Sio umeelewa?
Yaani kila mtu alikuwa amechanganyikiwa.
Sasa achana kila mtu. Daktari kaka kashika pale anashika kichwa chake.
Dokta. I say.
Sasa yani kama Kama daktari ambaye sisi tunamwamini anaweza akafika pale akashika kichwa.
Alafu mbele ya mgonjwa sasa.
Yes. Kwa lakini ndio maana sema siwezi, yani siwezi kulaumu na nini, kwa sababu sisi kuna dunia ambayo wenzetu wapo, sisi bado hatupo.
Hatupo.
Hiyo moja. Lakini kabla ya kupeana semina za nini sijui, jamani, wachezaji wanapaswa kulindana. Mimi niliandika juzi, Juma, kama ulifuatilia kwenye peji yangu, iko rafu alochezewa Alassane Kante na Emmanuel Kunde Keyeke
Keyeke pale kwenye uwanja ule ule.
pale pale, mzee wangu, mimi nikaandika tu wachezaji wanapaswa kulindana. Kichwa andikwa hapo, Allahu yaalam.
Asante.
Kaja ndugu yangu hadi Priva, Mkeyenge sijui nini. Mimi jana nikamkumbusha tukaa katika mpira hivi vitu vipo, lakini kubwa tumuombee fundi wa mpira Pacome Peodoh, ya yes akae sawa.
Akae sawa.
Hapa na review kuangalia tukio la Pacome.
Sawa, tupate akifanyaje?
Kuna kitu Max alienda akakifanya ambacho kilikuwa ni kitu smart sana.
Alikuwa anasali pale.
Max alienda, Pacome alikuwa amelala hivi. Max alienda akamshika, alafu kuna namna alikuwa anazungumza naye. Yaani kumtoa kwenye ile reaction ya kutizama ule mguu, nini ambacho kinachoendelea.
Kinaendelea.
Lakini ukiangalia kwa nini wachezaji wa Yanga walikuwa wana hiyo moment. Pacome ndo star wa timu, si ndio? Yaani inapofikia hatua kama wanasema star wa timu anaingia kwenye matatizo kama hayo.
Star Lindwe.
Yes, wanasema star alindwe, si ndio?
Mashaga Pogba anakwambia Star Lindwe.
Lazima iwaangushe, yani lazima iwa disappoint. Ishe kutokea hata kwa upande wa Ureno kwenye michuano ya Euro baada ya Cristiano Ronaldo kuweza kuumia, namna gani ambavyo wachezaji wenzake wote waliingiwa kwenye hiyo baridi.
Finali ile.
Kwa hiyo mimi nawaelewa katika hiyo engo.
Sawa, lakini tusisahau pia mara baada ya rafu hiyo ambayo imetokea, uongozi wa JKT Tanzania haujabaki nyuma, umetoka hadharani na kuandika taarifa kwa umma, ambapo ni nukuu kidogo kile ambacho wamekiandika.
Ni ungwana wa kiwango kizuri sana
Wanasema uongozi wa JKT Tanzania FC umehuzunishwa na tukio la kuumia kwa mchezaji wa Yanga Pacome Zouzoua aliyeumizwa na mchezaji Hassan Wahabi wakati wakiwania mpira katika mchezo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. JKT Tanzania vs Yanga uliochezwa katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo 30 Juni 2025. Kwa niaba ya mchezaji wa timu ya JKT Tanzania Hassan Wahabi, uongozi tunaomba radhi kwa tukio hilo ambalo halikuwa la kimakusudi lililomsababishia maumivu makali Pacome Zouzoua, linalomtesa na kumuumiza kifikra mchezaji wetu Wahabi kutokana na maumivu aliyoyapata Zouzoua ambayo hakuyakusudia wala kuyatarajia. Aidha, uongozi wa JKT Tanzania tunatoa pole ya dhati kwa mchezaji Zouzoua, tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu apone haraka na arejee katika hali yake ya kawaida, acheze mpira katika kiwango na ubora wake wa siku zote. Imetolewa na idara ya habari na mawasiliano ya JKT Tanzania.
ambayo iko chini ya kaka yetu Masao Kuligwa Bwire.
Masau Puliga Bwire. Masau sijamuona baada ya mechi pale.
Jana alikuwa busy Masau.
Mechi kuisha tu naye akala nyoyo.
Kuanzia tumefika pale saa ngapi ilikuwa? Saa 7 kasoro. Sababu ile mdote yuko busy na sehemu za parking. Anawaelekeza watu namna gani anatakiwa kuweka.
Basi sawa, tupate mapumziko mafupi, tutarejea hapa kuangazia mengine ya kimichezo ambayo yapo.
Mimi lakini tukirudi tuanzie hapo hapa kwanza.
Sawa, tuende.
Tukirudi nimesikitishwa. Unajua tumeufungua mlango ambao hatuwezi kuufunga tena. Ukiachana na ajali ambayo Pacome jana kaipata ambayo ni kubwa.
Sana.
Tuliona kwenye mechi ya Simba dhidi ya Dodoma Jiji, Chama aliumia pale na akawa anatoka na chemea. Watu wanafurahia. Ni vitu vya hovyo kabisa. Ndicho ambacho nimekiona jana, Pacome ameumia. Yaani uhasama ama ushabiki wa watu unapaswa kuishia kiwanjani.
Usivuke utu.
Unajua unajua shida moja, sisi wachezaji tunaona kama ni watu ambao yani hawaishi katika jamii.
Wapo hapo tu.
Yaani tunamuona Pacome yani labda anatoka tu mbinguni kuja anacheza mpira pup, mechi kisha anarudi alipotoka.
Anaondoka.
Mzee wangu, hawa ni watu ambao wana maisha yao kama tulivyo mimi na wewe. Kwa muda mwingine unafurahia, unafurahia Pacome kuumia, unafurahia Chama kuumia. Yaani kwanza mchezaji mwenyewe anakuona wewe vipi? Yaani ni vitu vya kipuuzi ambavyo sio vitu vizuri.
Tunapaswa kuvikemea.
Yes.